Assalamu alaikum, habari zenu. Kwa jina naitwa Warda, karibuni sana katika channel yangu, na leo nitapenda kuwaonyesha ninavyopika cupcakes za ndizi. Ni tamu sana kwa njia tofauti ya ile nilofanya kipindi cha nyuma, kwa sababu nishapika keki ya ndizi pia ukiangalia video zangu za nyuma. Kwa hiyo let's do it guys. Unachotaka kufuata ni maelekezo na uwe na mahitaji yote yanayohitajika.
Three bananas, kwa hiyo ndizi tatu zimeiva sana, ndio maana nime decide nipike cupcakes za ndizi. Look at them, zimeiva balaa kama unavyoziona. Kwa hiyo zimenye vizuri. Kwa hiyo utaendelea kuzimenya zote, utatoa maganda. Umeona zilivyoiva, zimeiva iva hatari, lakini ndio nzuri, inakuwa hupati tabu kumash, haina haja hata kutumia mashine. Kama unakumbuka last time nimefanya upishi wa keki ya ndizi, nimetumia ndizi moja, lakini haikuwa moshi kama hii. Hii imeiva vibaya sana. Hiyo baada hapa nitaziponda kama unavyoona. Hakikisha unaziponda mpaka zipondeke kabisa. Umeona zilivyorojeka mara moja. Kwa hiyo process inakuwa iko rahisi ukitumia ndizi za kuiva, lakini kama utakuwa unazo umezisahau mpaka zimeiva sana. Lakini kama hauna, tumia tu za kawaida ambazo zimeiva tu za kulika kawaida. Hizi kwa hata mtu kila huwezi, ndio maana unaamua mtu utengeneze keki ya ndizi. Na baada ya hapo utachukua yai moja kama unavyoliona, ivunje, chukua mpekecho, changanya vizuri. Ukiangalia video yangu ya nyuma ile ambayo nimetengeneza keki ya ndizi, nimetumia njia tofauti. Ile nimeweka ndizi moja tu na mayai nimetumia matatu. Kwa hiyo ni mapendekezo. Hii nimeweka ndizi tatu, yai moja. Kwa hiyo look at them, zimevurugika vizuri na yai limepigika haswa. Kwa hiyo utachukua gram 50 ya siagi, utayayusha na utaweka katika mchanganyiko wako. Kwa hiyo kama unavyoona, changanya, vikishachanganyikana vizuri. Na baada hapo utachukua baking powder sasa. Kijiko kimoja cha baking powder cha kulia chakula. Baking powder hiyo ndio inaisha rabi. Okay, kijiko kimoja tu kinatosha. Na baking powder yangu imeisha. Kwa hiyo changanya kama unavyoona. Na baada ya hapo utaweka vanilla extract. Kijiko kimoja kama unavyoona. Uh-oh. Kwa hiyo utaweka icing sugar vijiko vitano kama unavyoviona, cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne and cha tano. Na baada hapo utachanganya vizuri. Unaweza ukatumia sukari ya kawaida ukaweka gram 50, inatosha, sababu ndizi zenyewe tamu, hutaki keki yako iwe tamu sana. Kwa hiyo weka tu gram 50. Na kama utaweka sukari mwanzo, hakikisha unaipiga vizuri mpaka ichanganyikane vizuri na siagi, ndio uweke vitu vingine. Lakini hapo chukua unga wa ngano kama unavyoona, kikombe kimoja. Hii ni measuring cup, kwa hiyo kikombe kimoja full, na utachanganya vizuri. Kwa hiyo changanya mpaka unga wote uchanganyikane vizuri na mabonde mabujabuja ya toke. Kama vile unapiga unga wa kaimati au wa mkate wa maji au wa mkate wa ufuta. Unaona mchanganyiko wako uko tayari, utaandaa sehemu yako ya kuokea. Kwa hiyo unaweza ukaweka cupcake case au unaweza tu ukapaka siagi afu ukaweka tu, sio lazima cupcake case kama hauna. Okay, kwa hiyo utaanza kuweka Kama unavyoona kila kitu kiko tayari, kiko tayari kwa ajili ya kuokwa. Kwa hiyo nitawasha oven mpaka nyuzi joto 180, na baada ya hapo nitasubiri kwa muda dakika kama 3 mpaka 5, then nitaoka keki zangu.
Na nitaoka cupcakes zangu kwa muda wa dakika 30 au zaidi kama itakuwa bado. Na huu ndo mwonekano wa keki zangu, ziko tayari, zinavutia mno. Na tuicheki ndani ikoje. Look at that, imeiva vizuri na inanyambuka vizuri, inavutia kwa ujumla. Ukipata chai yako hapo, kahawa, unaenjoy kabisa cupcakes zako za ndizi. Kwa hiyo sina la ziada wapenzi, huu ndo mwisho wa upishi wangu wa leo. Kama utakuwa na swali lolote au chochote cha kuniambia, usisahau kuweka kwenye comment section. Usisahau kusubscribe katika channel yangu, kulike video zangu na kushare pia. Kwa hiyo tutasikilizana tena inshallah siku nyingine. Kwaherini.